E bwana ya wadau wangu wa nguvu, leo nipo hapa kukusogezea stori mbili tatu. Bwana Willy Paul alimzingua sana Mondi baada ya kualikwa kupiga show huko nchini kwao, eti akidai hawezekani akapewa ukubwa huo, wakati inaonekana mziki ni biashara siku zote na bango kubwa litabeba mtu ambaye anavutia zaidi. Mondi alikuwa anavutia zaidi kwenye ile show, kamharibia mpaka Mondi kasusia. Hatimaye kaletewa hapa na yeye acheze show kidogo, na show yake ilivyokuwa mbovu. Yaani Willy Paul hajui kabisa kucheza. Hivi kweli ndo anataka mashabiki wa fly? Uchezaji gani? Ona wenzie sasa kazi hiyo baba. We ni hatari hatari hatari. E bwana, Willy Paul unatungiwa sana nyimbo na wasanii wetu wa TZ. Wasanii wa TZ Diamond ni wadogo zake blaza. Umeona bwana? Wakikukazia mwanangu, kama unavyojifanya unakaza wewe, nyimbo zenyewe tunakupa za mikopo. Afu bado unajikuta wewe nani? Eh? Unataka tukusujudu wewe nani? Sikia, juhudi zako binafsi ndio zitakazo kupeleka kwenye bango kubwa na kuheshimika. Eti wewe kaka, alafu hauna juhudi zozote, wadogo zako wamekuchana. Wewe unataka mtaani wa kuheshimu wewe nani? Wewe nani? Who are you by the way? Toka hapa. Wakenya, Wakenya, mna vitu vingi sana vya kujifunza kutoka kwa wasanii wa Tanzania. Kwanza ukiangalia hata nyimbo zenu nyingi sana mnaandikiwa na vijana wadogo, tena ma underground tu, na mnaiti kinoma noma. E bwana Wakenya, angalieni hilo jambo. E bwana, bila kusahau ni mtu wako wa nguvu Mtazy Mtazinho hapa, nitakuwa na kusogezea update na info kama hizi ili tuzidi kuungana na mamilioni ya watu wa mtandaoni na tuzidi kujivunia vipaji vyetu.